On to the next one. Hii news kubwa kuliko mwanangu toka pande za Bongo, na hatuna dogo mpaka kwa jamaa ambaye ni mchekeshaji maarufu sasa hivi Tanzania, alianza kwenye mitandao and thing like that. Sasa hivi anaonekana kwenye baadhi ya movies na kitu kama hicho. Namzungumzia, oh man, Mkali Wenu. Mkali Wenu anasema kwamba wabongo tunavimbiana sana na ndio maana ni ngumu kutoboa kwenda kwenye levels zingine. Unakuta msanii mmoja anamvimbia msanii mwingine kwa sababu amemzidi kipato. So hiyo kitu kwa wenzetu haipo, ndio maana tunaona wanatoboa siku hadi siku. Kwa sisi, oh man. Lakini kwa upande wa comedy anasema wapo poa, hawavimbiani na kila kitu kiko sawa. Anapiga story zaidi na E News kubwa kuliko Mkali Wenu.
Yes, hii ni E-News na leo tumekutana na mkali wenu bwana harusi. Inakuwaje?
Comedian handsome boy kuliko wote Tanzania, kijana mwenye mke. Mchekeshaji mwenye mke mzuri kuliko wote Tanzania.
Hivi sasa hivi tukishakuwa tumeoa, manake mashabiki wale wa kike hatuwapati tena.
Kwani tutapata sasa?
Sisi tushaingia kwenye ndoa, kwa hiyo wale ambao tulikuwa tunawachekesha huenda walikuwa wanafurahia ukiwa single, ukishaingia kwenye ndoa sasa wanakuwa sio mashabiki.
Sawa, atakuwa labda madada ambao wananitakaga, lakini shabiki ya kweli hard fan hawezi kuondoa. Tena wanawake wengine ndo wanafurahia, dada mkali umeoa kweli, unajitambua. Watu wenye kujielewa, lakini mwanamke ambaye eti kipindi uko single alikuwa anakushabikia, baada ya kuoa anakukataa, basi akupa anakutaka afa akwambie. Kikubwa ukimpenda mtu mwambie, anaweza hujaniambia mimi nampost mke wangu nakufa, mimi sijui. Kama mkali kashaua mtu hiyo.
Kwenye harusi yako ilikuwa harusi fulani hivi nzuri, walikuwepo washikaji, yani kwa wale list ya washikaji zako kuna ambao niliwaona, lakini kuna comedian pale sikuwaona, afu wewe ushakuwa kama family nao hivi. What's wrong bro? Hujamind mtu yote kutokuja kwenye harusi yako?
Hapana, sijamind yeyote. Sasa ndugu yangu, una mind swala la kuoa ni swala langu mimi na mke wangu. Yaani wale wengine nimewalika tu basi washuhudie, lakini hata singekuja yote. Swala la harusi ni swala ambalo inafanyika pale, bwana umekubali kumuoa mtu fulani, naam nimekubali. Ile ndo ndoa yenyewe ilofungwa pale, hata malaika wa Mwenyezi Mungu anakuwepo pale. Lakini baada ya hapo sio maukumbini, sio wapi, mahoneymoon au mambo ambayo hata malaika anakuga hapo ako pembeni pale. Kwa hiyo siwezi singeweza kumind mtu yoyote. Nimewalika katika, nitamani hata watu wote wawepo, lakini walokuja ni fresh, ambao hawajakuja pia ni fresh, kwa sababu mtu labda ana ratiba zake, mwacha mtu afanye ratiba zake.
Hivi ni watu wa comedy na nyinyi waga mnawasiliana sana, mnapiga story sana, au ndo kama ambavyo ipo kwenye
Wanavimbiana. Unaona maisha, unajua maisha ya Bongo ni maisha fulani ambayo wenzetu wa Nigeria wanatupita kila siku, kwa sababu Bongo kila mtu ana umimi. Yaani mimi nalipa nyumba milioni 3,700,000 mimi, mwingine hawezi. Nalipa nyumba ya milioni 44 mimi, mwingine hawezi. Sio kitu kizuri, sio kitu kizuri, kwa sababu mwisho wa siku we live once, we die once. Yaani tunaishi mara moja, tunakufa mara moja. Lakini sio watu wa comedy tunashirikiana kiukweli, sio watu wa comedy tunashirikiana. Mimi napiga story na kila comedian anamjua yeye. Mimi napenda kwa sababu Tanzania ni nchi ngumu sana. Ukiona mtu anapata fan base kwa sababu ya kuchekesha, inabidi sana umappreciate huyo mtu. Kwa sababu Tanzania ni nchi yenye maisha magumu sana. Kwa hiyo ukikuta mtu anaweza kuchekesha, bro, wewe mheshimu. Kwa hiyo mimi nampenda kila mmoja wa kwenye comedy na nasiana, hakuna mtu yote ambaye kwenye comedy siko naye sana. Sawa, mimi kila mmoja kwa kweli nipo naye sawa.